Nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil na klabu ya Santos FC, Edson Arantes do Nascimento maarufu kama Pele, amefariki dunia mara baada ya kusumbuliwa na saratani kwa muda mrefu. Hii imenifanya nirudi kwenye Bible na kusoma kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza, inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani si nyingi, naye hujaa taabu. Pele alikuwa akisumbuliwa na saratani ya utumbo tangu Septemba mwaka 2021 hadi kupelekea kifo chake Disemba 2022 akiwa na umri wa miaka 82. Taarifa ya kifo cha nguli huyo wa soka duniani imetolewa na binti yake aitwaye Kelly Nascimento kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka picha inayoonyesha mikono mingi ikiwa juu ya mwili wa baba yao na kuandika, kila kitu tulivyo sisi ni kwa sababu yako, tunakupenda bila kikomo, pumzika kwa amani. Ripoti ya utabibu kabla ya Christmas ilionyesha kuwa Pele alihitaji uangalizi kwa ajili ya ugonjwa wa moyo na figo. Na kwa upande wa michezo, ukizungumzia mpira wa miguu, basi huwezi kusahau kulitaja jina la Pele, nguli aliyefanya makubwa sana kwenye soka. Hii ni kutokana na uhodari wake akiwa uwanjani. Pele alizaliwa kwa jina la Edson Arantes do Nascimento huko nchini Brazil. Ni mmoja kati ya watu wenye heshima kubwa sana nchini kwao, na hii ni kutokana na namna alivyoiheshimisha nchi hiyo kwenye upande wa soka. Akiwa kama mfungaji bora wa muda wote wa Brazil, alishinda kombe la dunia mara tatu kama mchezaji na kulirudisha nchini kwao mwaka 1958, 62 na 70 katika maisha ya kimataifa ya miaka 14 ambayo yalijumuisha mabao 77 katika mechi 92 za nchi yake. Akiwa amepewa jina la utani The Black Pearl, yaani lulu nyeusi, na mfalme Pele alikuwa ni mmoja wa wachezaji watatu pekee waliofunga katika mashindano ya kombe la dunia manne. Na kwa upande wa mahusiano, Pele alioa mara tatu na alikuwa na mahusiano kadhaa na kupata jumla ya watoto 7. Mwaka 1966 Pele alifunga ndoa na Rosemary dos Reis Cholbi na walibahatika kupata mabinti wawili na mtoto wa kiume mmoja. Binti wa kwanza ni Kelly Christina aliyezaliwa Januari 13 mwaka 1967. Binti wa pili ni Jennifer aliyezaliwa mwaka 1978 na mtoto wao wa kiume ni Edson au Edinho aliyezaliwa Agosti 27 mwaka 1970. Wenzi hao walitalakiana mwaka 1982. Kuanzia mwaka 1981 hadi mwaka 1986, Pele alihusishwa kutoka kimapenzi na mtangazaji wa TV anayejulikana kwa jina la Susa, ambapo mahusiano yao yalikuwa na ushawishi mkubwa katika kuzindua kazi ya mrembo huyo. Susa alikuwa na umri wa miaka 17 tu alipoanza kuhusishwa kutoka kimapenzi na Pele ambaye alikuwa na zaidi ya miaka 30. April 1994, Pele alifunga ndoa na mwanasaikolojia na mwimbaji wa nyimbo za Injili wa nchini Brazil, Asiria Ramos Seixas, ambapo Septemba 28, 1996 wawili hao walipata watoto mapacha ambao ni Joshua na Celeste kupitia matibabu ya uzazi, yani fertility treatments. Weza hao walitalakiana mwaka 2008. Pele alikuwa na watoto wawili wengine ambao ni wa nje ya ndoa. Mmoja wao ni Sandra Machado ambaye alizaliwa kutokana na uhusiano wa kimapenzi wa Pele wa mwaka 1964 na mfanyakazi wa nyumbani Anisia Machado. Sandra Machado alipigana sana kwa miaka mingi ili kutambuliwa na Pele. Pele ambaye alikataa kuwasilisha vipimo vya DNA ili ijulikane kama binti huyo ni mtoto wake. Baadaye aliamriwa na mahakama kuwasilisha vipimo vya DNA na akafanya hivyo, na iligundulika kuwa Sandra Machado ni binti yake pia. Kama ilivyo kwa baba yake, Sandra Machado pia alifariki dunia kwa matatizo hayo hayo ya saratani mwaka 2006. Akiwa na umri wa miaka 73, Pele alitangaza nia yake ya kutaka kumuoa Marisia Aoki mwenye umri wa miaka 41, Mjapan na Mbrazil ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi tangu mwaka 2010. Wawili hao walikutana kwa mara ya kwanza katikati ya mwaka 1980 huko New York nchini Marekani kabla ya kukutana tena mwaka 2008.
Pele na Marisha walioana Julai mwaka 2016. Na tukiangalia kwa mara nyingine kwa upande wa soka, mechi ya kwanza ya kimataifa ya Pele ilikuwa ni kushindwa kwa bao 2-1 dhidi ya Argentina, na hii ilikuwa ni Julai 7, 57 huko mjini Maracana. Na katika mechi hiyo alifunga bao lake la kwanza kwa Brazil akiwa ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 16 na miezi 9 tu, na anasalia kuwa mfungaji mabao mdogo zaidi kwa nchi yake. Miongoni mwa wanamichezo waliofanikiwa zaidi na maarufu katika karne ya 20, Pele ni mmoja wa wachezaji waliosifiwa sana katika historia ya kandanda na amekuwa akiorodheshwa mara kwa mara kuwa mchezaji bora zaidi kuwahi kutokea. Kufuatia kuibuka kwake katika kombe la dunia mwaka 1953, alipewa jina la utani O Rei, yaani mfalme. Miongoni mwa watu wa enzi zake, nyota wa Uholanzi Johan Cruyff alisema Pele ndiyo mwanasoka pekee aliyevuka mipaka ya mantiki. Nahodha wa Brazil aliyeshinda kombe la dunia la mwaka 1970, Carlos Alberto Torres alisema maoni yake kuwa siri yake kuu ilikuwa ni uboreshaji. Yaani siri kuu ya Pele ilikuwa ni uboreshaji. Hakika amefanya mengi ambayo nikianza kuyasema tutachukua muda mrefu sana. Lakini pia kufuatia kifo cha nguli huyo, wachezaji tofauti tofauti wa mpira na watu maarufu duniani wameonyesha masikitiko yao makubwa, akiwemo Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe, Neymar Jr na wengine wengi sana. Na thubutu kusema aliyoyafanya kwenye ulimwengu wa soka ni makubwa sana na hayatasahaulika. Nenda mfalme, kazi yako uliifanya kama ilivyokupasa. Kimwili haupo nasi, lakini daima utakuwa mioyoni mwetu. Hakika ulicheza kama Pele. Pumzika mfalme. Imeandaliwa na kuletwa kwako na mimi Sarafina Jerry. Nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil na klabu ya Santos FC, Edson Arantes do Nascimento maarufu kama Pele, amefariki dunia mara baada ya kusumbuliwa na saratani kwa muda mrefu. Hii imenifanya nirudi kwenye Bible na kusoma kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza. Inasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani si nyingi, naye hujaa taabu. Pele alikuwa akisumbuliwa na saratani ya utumbo tangu Septemba mwaka 2021 hadi kupelekea kifo chake Disemba 2022 akiwa na umri wa miaka 82. Taarifa ya kifo cha nguli huyo wa soka duniani imetolewa na binti yake aitwaye Kelly Nascimento kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka picha inayoonyesha mikono mingi ikiwa juu ya mwili wa baba yao na kuandika, kila kitu tulivyo sisi ni kwa sababu yako, tunakupenda bila kikomo, pumzika kwa amani. Ripoti ya utabibu kabla ya Christmas ilionyesha kuwa Pele alihitaji uangalizi.